E bana, karibu tena kwenye stori za Bongo Shaz TV, mahali pekee ambapo tunaendelea kukutana na kujuzana yale ambayo yanakuwa yametokea na kutrendi kwenye mitandao na sehemu mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania. E bana, tumekutana na stori inayomhusu msanii wa muziki kutoka katika kiwanda cha Bongo Flava nchini Tanzania. Tunamzungumzia Ommy Dimpoz. Aye, aye, aye. Mwimbaji nyota wa muziki wa Bongo Flava Omar Nyembo maarufu kama Ommy Dimpoz amesema yeye hapendi kutembea na walinzi ama mabouncer kama ilivyo kawaida kwa wanamuziki wengine. Dimpoz ameyasema hayo kwenye Leo Tena ya Clouds FM ambako alikuwa amekwenda kwa ajili ya kutambulisha wimbo wake mpya akiwa na msanii Meja Kunta, wimbo huo ambao unaitwa Cheusi Cheupe. So nanukuu alichokisema ye mwenyewe Ommy Dimpoz alisema hivi: mimi nije na walinzi hapa studio, kwani nyie mnapiga watu? Labda nikienda kwenye hafla ambayo najua itakuwa na vurugu ndio naweza kwenda na walinzi. Aliyesema hayo Ommy Dimpoz. Lakini pia aliongezea kwa kusema kuwa kuna sehemu nyingine ambazo unaweza kwenda na walinzi, lakini kuna sehemu ambazo huwezi kwenda na walinzi. So kila sehemu siwezi kuwa na kwenda na walinzi. Lakini pia kuhusu wimbo wake wa Cheusi Cheupe ambao amekwenda kuutambulisha kupitia kipindi cha Leo Tena pale Clouds FM ambao una maadhi ya Singeli. Dimpoz amesema kwamba Meja ndiye alikuwa na wazo la wimbo huo na jina la kwanza alifikiria kwamba uwe Cheusi Mangala, lakini pia yeye aliamua kumshauri wa ubadilishe kidogo ili mabinti wale weupe pia wasihisi kama wanatengwa. Ha? Ndani ya huo wimbo hatujashindanisha wanawake weupe na weusi, ila kila mmoja amemsifia wake, alisema hivyo Ommy Dimpoz alipoulizwa rangi anayopendelea kwa mwanamke. Ommy Dimpoz alijibu kijanja sana na design kama alikuwa analikwepa hivi hilo swali. So dondosha maoni yako kwa kile alichokizungumza Ommy Dimpoz kuhusiana na swala la yeye kutokutembea na walinzi, yani tunamaanisha mabodyguard kwenda sehemu mbalimbali kama alivyodai yeye kulingana na kile alichokitetea kwa upande wake. So dondosha maoni yako pale chini, alafu mimi nitapita nayo kama kawiz. Usisahau kusubscribe. I'm out.